إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، kwanza kabisa kabla ya yote tunapenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha kufika katika daura hii ya wanafunzi wa vyuo vikuu. Kusema kweli ni mmoja katika jambo la faraja, hususan kwa vijana na vijana ambao wamepata upeo wa elimu za juu, lakini Allah akawapa taufiki ya kuweza kuifahamu elimu ya kisheria. Kwa hiyo ni jambo la kushukuriwa. Si wengi ambao wamebahatika kupata fursa kama hii adhimu ambayo nyinyi mmeipata katika daura hii ambayo imeanza jana na kuendelea. Pili, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa markaz ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa kunipa fursa hii leo katika wakati huu kuweza kutoa nasaha mbele yenu. Ni jambo adhimu na nimelipokea na nimefurahi kwa heshima hiyo nilopewa. Ama kwa hakika mazungumzo ambayo nitayozungumza katika mada yangu hii ya leo ni mambo ya kukumbushana. Taban mnajua, kwa hivyo nitasema kwa lengo la kwamba kukukumbusha we ambaye unajua, na kama itakuwa hujui basi itakuwa ni fursa kubwa kwamba leo utakuwa umeanza kupata kujua jambo ulikuwa hulijui huko nyuma. Kwa hiyo ni mazungumzo yatakuwa ni mafupi sana, bimaana kwamba ninategemea ninazungumza nao ni watu ambao akili zao zimekuwa ni pana, akili zao zimetanuka kiasi ambacho hawahitaji mazungumzo mengi ili waweze kufahamu. Ukizungumza kidogo tayari ushakufahamu. Kwa ni itakuwa ni kalamu basit, maneno mafupi na madogo, lakini lengo ni uelewe nini hasa kilichokuwa nimekusudia kukizungumza. Maudhui yetu kama ambavyo inavyoonyesha katika ratiba ni makanatul ulama fi da'wati salafiyya, nafasi, status, heshima, utukufu na ubora wa maulama katika da'wati salafiyya. Taban naamini kwamba jana katika mhadhara uliotolewa mbele yenu na fadhilati Sheikh Abu Fadhil ulielezea vya kutosha kabisa nini maana ya salafia. Kwa hiyo hakutokuwa na haja ya kuelezea nini maana salafia, bali tunapiga hatua. Je, wanazuoni katika sahwa ya salafia wana nafasi gani? Wana kima gani? Wana heshima gani? Wana nidhamu gani? Yani wana ile hali ya cheo cha aina gani? Lakini kabla ya yote Mhadhara huu ningependa kutoa dondoo ambazo zitakwenda kuturahisishia kufahamu maudhui ya mada yetu. Dondoo ya kwanza nitakayoitoa kama ni mukaddima, introduction. Je, tukisema al-ulama tukusudia nini? Na wafahamu nini wewe kuhusu al-ulama? Mara nyingi watu huwa wanatatizika kwamba fulani ni alim, alim mufrad, wakiwa wengi tunasema ulama. Fulani na fulani na fulani ni ulama. Je, vipi ikawa mtu aambiwa kwamba huyu ni alim, hawa ni ulama? Jambo hili naamini wako wengi bado linawatatiza, na pengine mtu anaweza akaja akauliza swala, je, hawa ulama wapo? Bimaana akusudia wapo hapa East Africa, wapo Tanzania, wapo Kenya, wapo Uganda. Sasa ukishakufahamu kile ambacho tulichokuwa tunakielezea kuhusu nini maana ya alulama, basi masala hayo mengine yote yatakuwa yameshajibika. Ama taarifu, ufafanuzi nani alim, ni ufafanuzi mwingi, maneno ya wanazuoni ni mengi, ni akwali mutaaddida, lakini mimi nimeichagua na kuipenda taarifu ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah akielezea man huwa alim, ni nani alim, ni nani mwanazuoni. Taarifu hii iko fupi na inaeleweka kwa haraka zaidi. Kwa nikiinukuu taarifu hiyo, amesema Sheikh bin Baz rahimahullah, qala Sheikh bin Baz rahimahullah, al-alimu, mwanazuoni, kwa Kiswahili mwanazuoni, huwa alladhi indahu ma'rifatu, ni yule ambaye mwenye maarifa. Maarifa haya akataja shekhe katika mikupuo ifuatayo, akasema ni mwenye maarifa jayidat bikalamillah wa bikalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam, ni mtu mwenye kufahamu na mwenye uelewa kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sio tu kuelewa, bali ule uelewa wenyewe uwe ni jayida, na vile vile mwenye kuelewa na ufahamu mzuri wa kufahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mtu huyu kwa sifa hii aliyopewa na nyingine zinaendelea huku mbele, ndiyo anaweza akaambiwa kwamba huyu alim, hawa ni maulamaa, kwa kukifahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kufahamu vizuri mno maneno ya mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ufahamu huu akauelezea Sheikh akasema, wa ma'rifatul ma'na min kalami llahi wa kalami rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na vile vile ni kufahamu maana sasa ya maneno ya Allah na kufahamu maana ya maneno ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu anaweza akafahamu Qur'ani lakini asifahamu maana ya maneno yale ya Allah, akaifahamu hadithi lakini asifahamu maana ya hadithi. Ni vitu viwili tofauti. Ala sabili mithali, mtu anaweza akahifadhi hadithi 100 au na vichenji, lakini je, anajua maana yake? Tafsiri anaijua. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taghdab, usighadhibike. Sasa hii bado unaambiwa kwamba wewe hujafahamu maana. Sasa itabidi ufahamu na maana ya maneno haya la taghdab, na haiwezekani kupata maana isipokuwa mpaka mtu arudi katika kibarul ulama, Katika shuruh, zile sharh za wanazuoni. Na ndio maana ikawa hadithi, vitabu vyote vya hadithi kuanzia vitabu viwili vikubwa Sahihaini, Bukhari na Muslim, na sunani zote, Sunan Abu Daudi na nyinginezo, basi zote kila kimoja kina sherhe yake. Sahihi al-Bukhari imeshereheshwa na Ibn Hajar Asqalani rahimahullah, Fathul Bari. Sahihi Muslim imeshereheshwa na nani? Al-Imamu An-Nawawi. Kwa hivyo ukienda vitabu vyote utakuta kwamba kuna sherhe za hadithi. Sasa hadithi haichukuliwi tu kwa maana hadithi. Je, umeifahamu vipi? Yani kama walivyofahamu salafu salih. Hili ndilo alilokusudia Ibn Baz rahimahullah, kwamba alim ni yule ambaye atakuwa afahamu maana ya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa afahamu maana ya maneno ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maana hizi zimekuja hapa kwa sababu mara nyingi watu wanachukua ile tafsiri ya juu kwa juu. Tukisema juu kwa juu, kwamba vile ambavyo inaendana na lugha yako, basi itakuwa ndio tafsiri yenyewe hiyo. Ala sabili almithali, mara nyingi tulipokuwa tukisoma vyuo, madrasa, watoto wadogo, tukifika la mia kuni, basi mwalimu anatuambia haya sasa kaleteni kuni. Tukifika wasamai dhatil buruji, basi lapikwa jungu la uji hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndio hiyo wasamai dhatil buruji, basi itakuwa uji huo. Hii tusema si kufahamu yani ile maana ya Qur'ani. Maana ya Qur'ani itabidi urudi katika tafsiri za ahlul ilm. Akasema shekhe, li'annahu, kwa sababu huyo alim darasa ala ahli alilm, amejifunza na akadarasishwa na wanazuoni. Darasa ala ahli alilm, amesoma kwa wajuzi. Kwa hiyo ili mtu aitwe mwanazuoni, basi awe amesoma darasa ala ahli alilm, na sio kwamba mtu ati aitwe mwanazuoni kwa kusoma ujanja ujanja. Mfano labda siku hizi kuna hizi smartphone hizi, basi mtu akamjanja mjanja we kuperuzi, basi akaonekana ni mtu ambaye msomi kwa kweli, lakini kasoma wapi? Mwalimu wake nani? Internet. Ukae chini usome kwa wanazuoni, ndipo utapokuwa ujulikana kwamba wewe ni mwanazuoni. Usomeshaji tu wa mtu akakaa na kitabu peke yake akasoma we, alafu akaona kwamba akishafahamu, basi nayo pia bado haambiwi ni mwanazuoni. Kwa Sheikh Ibn Baz rahimahullah anasema li'annahu darasa ala ahli al-ilm watabassara watafaqahu fi ad-din, na isitoshe mpaka mtu awe ni mwanazuoni, awe na ile hali ya uoni na akawa ni mtu mwenye fikihi katika dini. Tabassara, akawa ni basira, ana vision ya hali ya juu kabisa katika zile aya za Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na isitoshe akawa ni mtu ambaye ametafaqaha, amekuwa faqihi kwa ile Qur'ani na ile sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Ibn Baz akasema watafaqaha? Watafaqaha kwa sababu elimu inatakikana kwamba mtu anaposoma awe na ufahamu au fahamu. Ukikosa ufahamu, basi unaweza ukasota katika markaz miaka nenda miaka rudi. Kama umeingia katika markaz kwa muda una umri wa miaka 15, unafika mpaka miaka 25, wewe bado tu. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu. Sasa ufahamu ni kitu muhimu sana katika dini hii fikihi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwombea dua Abdullah bin Abbas sallallahu anhuma, Allahumma faqihu fi din, ewe Allah nakuomba mpe kijana huyu fikihi ya dini, mpe ufahamu, afahamu kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa katika aya, kimekusudiwa katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana hata masahaba mara nyingi walikuwa Wakitatizika katika baadhi ya sura au baadhi ya aya, inabidi wanarudi kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu. Hata katika kisa maarufu ilipoteremka idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja ila akhir sura, wakawa sasa masahaba wanajadiliana itakuwaje, ina maana gani na maana gani. Lakini Abdullah bin Abbas alipoendewa akasema hii ni ajal, ni muda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari umeshakurubia kuondoka duniani. Sasa ufahamu ni kitu muhimu sana katika dini, na ndio maana ikawa mwanazuoni mpaka aitwe mwanazuoni awe na ufahamu, awe na ile vision, uoni katika maneno ya Allah na awe na katika maneno yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Ibn Baz rahimahullahu, washtahara baina almuslimin biilmihi wa amalihi, na mtu huyu akawa ni wa fadlihi, akawa ni mtu ambaye ameweza kuwa ni mashuhuri, atambulika, afahamika baina ya Waislamu, yani katika mbele ya Waislamu katika mambo mawili. La kwanza akasema Ibn Baz rahimahullah, biilmihi, kwa elimu yake. La pili wa fadlihi, na katika ile utukufu wake au ubora wake aliokuwa nao. Vitu viwili hivi vinampa mtu max, vinampa mtu credit, akaambiwa kwamba huyu ni alim. Kwa nini amekuwa ni mashuhuri? Ule umashuhuri ambao kwa sababu ya elimu yake na kwa sababu ya ubora wake, na ubora hauji isipokuwa ni kwamba mpaka mtu awe anaitekeleza au anaifanyia vitendo ile elimu aliyokuwa ameipata. Akasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, la bimujarrad da'wa, na sio tu kwamba alim ati mtu aitwe alim kwa sababu anafanya da'wa. Iko tofauti baina da'ia na al-alim, iko tofauti kubwa kabisa baina samai wal ardh. Lakini wengi wetu huwa tunachanganya madawa. Nitaitolea dondoo hapa mbele kidogo tofauti hii. Akasema vile vile bal ishtahara baina almuslimina, na vile vile atakuwa mtu huyu aitwa alim kwamba amekuwa ni mashuhur baina ya Waislamu, mbele ya Waislamu, wa baina ahli alilmi biilmihi wa fadlihi, na baina ya mbele ya wanazuoni kwa elimu yake na vile vile kwa ubora wake. Kwa mwanazuoni hawezi akawa ni mwanazuoni akafahamika mpaka wale wanazuoni wamfahamu kwamba huyu ni mwanazuoni, kinyume na watu ambao huwafahamu wanazuoni wakiwa wao si wanazuoni. Utasikia mtu akwambia bwana, mhadhara ule, bwana yule shekhe, bwana yule mwanazuoni, bwana si mchezo, si mchezo bwana, wewe nani? Mtusomee tabatiada huijui. Sasa vipi unaweza kutoa credit ya mtu ukampa max ukamwambia huyu ni mwanazuoni, yule ni mwanazuoni, wewe si mwanazuoni? Ndio maana Ibn Baz rahimahullah akasema ili mtu awe mwanazuoni, aitwe mwanazuoni, ni qad ishtahara baina almuslimin wa baina ahli alilmi biilmihi wa fadlihi. Hii ni taarifu ya Ibn Baz rahimahullah akielezea nani mwanazuoni, ili tupokuja kuambiwa nini makanat ya alulama fi da'wati salafia uweze kujua kumbe yakusudiwa ni nani na nani na nani na nani. Sasa kama nilivyosema, iko tofauti baina ya alim na da'iya. Wameelezea wanazuoni tofauti hii, wakasema ad-da'iya huwa man yad'u an-nasa li'udati ila tariqi dinihi. Dai ni yule ambaye mwenye kuwalingania watu ili warudi wale watu katika njia ya dini yao. Awalingania watu warudi katika njia ya dini yao, kwa maana ya kwamba dinihim sahihi, yani dini yao ilikuwa sahihi. Ala sabili almithal, ikatokezea Katika jamii kuna mafsada, vijana wavuta baunga, walevi, wazee tena wamekuwa katika masala ya ushirikina. Kwa hiyo akatokea mtu akawalingania watu, jamani, acheni mambo ya shirki, akawatoa na dalili za aya na dalili za ahadithi, jamani, acheni mambo ya ulevi. Sasa huyu tunamuita ni nani? Ni dawa. Lakini sisi tunapandanisha mambo, yeyote asimama kuamrisha mema na kuwa tunamwita ni nani? Alim, mwanazuoni. Hata inafikia hatua leo kwamba mtu tukaja kasimama, ndugu zangu Waislamu, mafanikio yetu ya duniani na akhera ni kuifuata dini kamili. Basi pia tunasema huyu ni mwanazuoni, kumbe yeye tunampa tu kwamba nafasi kwamba yeye awalingania watu tu, awatoa huku na kuwapeleka huku. Na hii kwamba mtu ni dai ni jambo ambalo kusema kweli halina taratibu za kisheria, ni rank, daraja ambalo litakuwa lafanana na alim. Mfano, alim ni jina la ujumla, lakini kuna alqab nyingi tu ambazo zatumika kufahamishwa kwamba huyu ni alim. Kuna alim ambaye yeye ametakhasas na mambo ya hadithi, muhaddith, na pia kuna vyeo na vyeo, alhafidh wengineo. Kuna wengine wametakhassas tafsiri, wengine fikihi, hawa mafukaha. Kwa hiyo mwanazuoni anaweza kuwa mwanazuoni lakini akawa ametakhasas katika jambo fulani, lakini dai anakuwa ni dai tu basi, kahifadhi aya zake tatu na hadithi zake tatu na baadhi ya visa ambavyo havina vichwa, havina miguu, havina asili, havina sanadi, basi anabakia kwamba ni dai. Lakini umweke wapi, unajua unashindwa. Sasa huyu dai ni muhaddith, huyu ni mufassir, huyu ni nani, basi anabakia tu kwamba ni dai. Sasa kuna watu siku hizi wakaanza kupandikiza vyeo katika masala ya kwamba mtu eshakuwa dai, basi kuna daraja za mtu kuwa dai. Wakafika hatua katika mambo yao hayo wanaopeana vyeo wenyewe kwa siri, utasikia kwamba ndugu zangu Waislamu, leo tutakuwa kuna mhadhara na mhadhiri wetu ni mhadhiri wa kimataifa. Nani alikwambia kuna mhadhiri wa kimataifa? Cheo hichi mimi sijakiona vitabu vyote, hamna. Wapeana vyeo wenyewe kwa wenyewe. Hata mujitahidi vile vile ana hadhi kubwa. Kuna baadhi ya akwali zinasema alim ndio huyo huyo mujitahidi, lakini wengi wao wanasema mujitahidi huyu ni kadhia yake hasa na alim, kama tu ambavyo tulivyokuwa tumemuelezea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumeweza kujua angalau nini maana ya alim na huyu mwenye kulingania. Kwa hiyo tunataka kumzungumzia hapa ni alim ambao ni ulama na sio daia na sio maduati. Hatuwadogoshi kiasi ambacho ukasema mazali kumbe wale maduati, ni kwamba wao wana juhudi yao na wana nafasi yao na wana ujira wao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya kufahamisha hiyo definition fupi, yani taarifu fupi, labda tungeweza kuelewa kaifa yu'raf alim, utamjuaje kwamba huyu ni alim, afahamika vipi, ile kaifia kwamba huyu ni alim, na akina nani ambao watamfahamu kwamba huyu ni alim? Je, mtu yoyote tu kama tulivyosema pale mwanzo? Maneno haya ambayo yamenyoka vizuri kabisa unaweza kuyapata katika kitabu hiki inaitwa Sharhu Qaul Ibn Sirin ya Sheikh Ahmad Bazmul rahimahullah. Ameandika kaifa yu'raf al-alim, mwanazuoni atajulikana vipi?
Njia ya kumfahamu, ya kufahamika wanazuoni, isikilize vizuri, isikilize vizuri, kwa sababu watu wanatatizika sana, kama nilivyoeleza mwanzo. Wanazuoni wetu bwana, alhamdulillah bwana, wanazuoni wetu alhamdulillah. Wanazuoni akina nani? Walifahamikaje? Au wewe umekuwaje mpaka ukampa mtu jina kwamba bwana yule ni mwanazuoni? Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, as-sabilu ila ma'rifati al-alim, njia ya kumfahamu mwanazuoni ni kama ifuatavyo. Anasema bisuali ahla al-ilm, ni kwa kuwauliza wanazuoni fi waqtihi anhu, katika wakati wake yule ambayo yule anoishi. Ili utaka kumjua mwanazuoni basi kawaulize wanazuoni, bana, yule fulani bin fulani bin fulani unamfahamu? Namfahamu. Yule ni mwanazuoni. Unaona formula hiyo? Usije ukaenda ukamuuliza mtu ambaye alokuwa si mwanazuoni, ukamtafuta shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, shekhe amekuja kuuliza swala, yule unamfahamu yule mwanazuoni yule? We, nenda kwa wanazuoni uwaulize kwamba je, fulani ni mwanazuoni? Kwa hivyo maarifat, ili kumfahamu alim ni bisuali ahli alilmi fi waqtihi anhu, katika wakati wake ule ambayo yule mtu anaishi. Walmashhurin min fuqaha asrihi, na uwaulize wale watu ambao walikuwa mashuhurin, mashuhur kwa maana ya ule umashuhuri wao wa elimu yao na vile vile katika ubora wao, kama tulivyoeleza katika taarifu, man huwa alim, ni mtu ambaye alikuwa alim kwa sababu ya ule umashuhuri wake baina ahli ilmi wa baina almuslimin. Na vile vile wa an yashtahara bi talabi alilmi, ili mtu aitwe alim, ili umfahamu kwamba huyu ni alim, amekuwa ni mashuhuri sana, afahamika na aeleweka kule kusoma kwake, bitalabil ilm, bitalabil ilm, kusoma kwake. Sasa inapozungumza kusoma kwake kuna mambo mengi. Jambo la kwanza, je, kasoma wapi? Nakusudia kasoma kwa shekhe gani? Kama alivyosema Ibn Aun, la yu'khadhu hadha al-ilma illa mimman shuhida lahu bitalab, haichukuliwi tu bure bure elimu hii ya dini isipokuwa kwa yule mtu ambaye aliyeshuhudiliwa bitalab, kwamba yeye kasoma. Tofauti na haya mambo ya ambayo yanakwenda kinyemela nyemela, watu tu wakaambiwa kwamba fulani kuanzia leo ni doktor, doktor kavishwa na kofia hilo na joho. Sasa kasoma wapi? Kasoma kwa nani? Hilo tu ukilipata hilo, basi unajua kwamba fulani alim na fulani si alim. Kivipi? Kwamba alim kasoma wapi? Kasoma kwa nani? Haya ni masala ambayo ni makubwa ya kuweza kujua katika hali ambayo yani kumfahamu mwanazuoni. Akasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, walaysa almansib au alwilayah au alshahadatu alilmiyya dalilan ala anna sahibahu alim, wala mtu kuwa na cheo mansib akawa na nafasi nzuri, renki nzuri, au akawa ni mwenye kusimamia mambo ya raia, ana utawala, au shahadata alilmiya, au hizi shahada ambazo zapatikaniwa katika baadhi ya vyuo vikuu. Anasema Sheikh Bazmul, hii si dalili kwamba yule mwenye shahada digrii, yule ambaye ana cheo, labda tuseme shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, Kadhi si nani, si nani, mudiri si ile si dalili kwamba anna sahibahu, kwamba mtu mwenye cheo kile ni alim, ni mwanazuoni. Unaona kazi sasa hiyo. Kwa hiyo ufahamu wa kumfahamu mwanazuoni inataka katika hali ambayo mtu awe na knowledge kwamba yule siye, yule ndiye, yule siye, wale ndio, wale sio. Akatoa taaliki Sheikh Bazmul katika maneno haya ambayo sina budi na mimi niyatoe hapa, nikiaminya itakuwa mmefanya khiana. Anasema mithlu katika hizi shahadatul ilmiya, anasema mfano mithlu darajat almajistir au doktora au alustadh. Mfano hizi degree, mtu ana master degree au ana doktora, ana PhD, au amefika katika hali ya ustadh, professor. Anasema falaysat hadhihi darajat alilmiya, degree hizi au vyeo hivi vya kielimu laysa dalilan ala anna sahibaha, kwamba yule mwenye digrii ya uprofesa au mwenye yani master au doktor haiwi dalili kwamba yeye mimman yustahaq an yukhadha anhu alilm, kwamba yapaswa watu wakasome, kwa maana kwamba si dalili kwamba yeye ni mwanazuoni. Na hili ndugu zangu Waislamu ni jambo ambalo pia linakoroga watu wengi. Basi mtu tu akishakuwa amerudi Madina, ali mwanazuoni, hatuendi hivyo. Kasoma Madina, akapata digrii yake katika kulia hiyo aliyosoma, basi tutamheshimu kutokana na ile status yake. Lakini suala la kumwambia kwamba wewe ni alim, hii shay'un akhar, ni jambo jingine kabisa. Hata kama mtu atakuwa ni doktor, tutamheshimu kwamba ni doktor, lakini suala la kwamba alim, hii ni shay'un akhar, hili ni jambo jingine. Na hili ndio anazungumzia Sheikh Bazmul. Anasema Sheikh Bazmul hafidhahullah, ash-shahadatu al-ilmiyya la tasna'u al-ulama, madigirii haya ya kielimu hayatengenezi wanazuoni hata siku moja. Kwa hiyo mwanazuoni anabakia mwanazuoni kama alivyoeleza Ibn Baz rahimahullah, nani alim? Kwa hiyo maliza wewe vyuo vyote, digrii zote zitie kapuni, au kwa mitindo ya kisasa kwamba mtu akishakumaliza akapata digrii yake akazitundika ukutani 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zote, basi bado hakijawa kile chuo kwamba ndio kinatotoa maulama. Almuhimu ni suala ambalo ili tumfahamu mwanazuoni inabidi tuwe na uoni mkubwa kabisa katika hali hiyo. Almuhimu anamalizia katika maelezo yake, anasema washahadatu doktora fi al-ulum ash-shar'iyya bidayatu at-tariqa. Mtu anapopata shahada yake ya doktora katika ilmu sharii ndiyo mwanzo wa njia, walaisa nihaya, na sio ndo mwisho. Ukifananiza na elimu za kisekula, elimu za sekula kwamba kila mtu anapokwenda mbele akawa na digrii ya kwanza, digrii ya pili, digrii ya tatu, akifika profesa, basi tena kuanzia pale inakuwa hakuna tena yule bwana si mchezo bwana, profesa yule bwana, profesa yule bwana. Hii bilaks, kinyume na elimu ya dini. Elimu ya dini, elimu sharia, ni kwamba ukufikia wewe ukapata cheo cha doktora, basi kumbe ndio kwanza unaanza na sio kwamba ndio umemaliza. Haya, elimu hiyo ina mwisho hiyo. Kwa hiyo haya ni maelezo ambayo ndugu zangu Waislamu yalikuwa yanataka kufahamisha tu vipi ambavyo tunaweza tukamfahamu mwanazuoni kama walivyoeleza mashekhe mbalimbali. Nukta nyingine ambayo Ili tuwe na ufahamu mpana nani maulama, kabla hatujaenda kueleza makanatu, ni maulama wamegawanyika katika mafungu mangapi? Wanazuoni wengi walillahi alhamdu wameelezea kwamba wana maulama wamegawanyika katika makundi matatu. Ukisoma vitabu vingi wanafahamisha hivyo kwamba kad inqasama alulama ila thalathati aqsam, isipokuwa wanapishana tu katika zile ibara za kuelezea zile anwaa, zile aina za magurupu yale wanazuoni.